Wanakuambia kwamba today is Kiba Day. Kama sikupoteza sana time hivi, nikukumbusha kwamba uwe ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu uweze kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani, na ni kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Wewe fanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanaweza kutrend hapa ndani. Wanakuambia kwamba it's Alikiba Day kwa sababu leo kama ni siku fulani hivi Kiba kwa mujibu wake mwenyewe ameweza kuachia bonge moja la ngoma. Kiukweli ni ngoma ya dunia kwa sababu ametumia maadhi fulani fulani hivi ya Kiafrika, ngoma ambayo ina video fulani hivi kali sana. Lakini vile vile pia kitu ambacho nimekipenda pale ndani ni ile story ambayo ameweza kuitumia pale katika ile video. King Kiba ametumia malocation fulani hivi ya Kinyamwezi sana kwa sababu ameweza kutumia vile vitu vya kinyumbani kama maadhi fulani vya Kiafrika. Tumeweza kuona mavazi ambayo tumevalia ni mavazi fulani vya Kiafrika. Ngoma inakwenda kwa jina la Mvumo wa Radi. Mvumo wa Radi ni ngoma ambayo Alikiba kama anamwimbia mtoto fulani hivi mzuri sana, lakini vile vile mule ndani kitu kingine ambacho kiukweli wasanii wengi hawajakifanya lakini Alikiba ameweza kukifanya, aliweza kutengeneza kama kadrama fulani hivi kakuweza kumgombania mtoto mmoja mzuri. Yaani kiukweli kichupa ambacho kichukua time yako kaa chini ukiangalia, I think ya kwamba utaboreka. Ni kichupa ambacho kiukweli kimetengenezwa vizuri sana. Ngoma kubwa sana ambayo imeweza kufanyiwa mjini South Africa, lakini kiukweli mi kama nikiangalia kwa jicho la tatu hivi ngoma naiona inaingia katika international fulani hivi kuweza kupigwa sehemu nyingi sana na kuweza kuwaburudisha watu tofauti tofauti, kwa sababu ni ngoma ambayo ina mahadhi, lakini mbali na mahadhi ni ngoma ambayo kiukweli pia ina maadili ya kupigwa katika vyombo vyetu vya habari vya hapa nchini, vile vile pia nje itagongwa sana. Kama nisiona mengi sana hivi, nikuachie time uweze kuicheki ile ngoma, alafu mwisho wa siku utatupia comment yako hapo chini, alafu niambia kwamba uzuri wa ngoma umeuona vipi. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Unaweza ukaniita African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious ndo la kwangu jina. Mimi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now yanibidi ni sign.